Moja kati ya matukio ambayo yameshuhudiwa katika mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Black Stars ni pamoja na kikosi ambacho kiliwashtua watu wengi kweli kweli kwenye kikosi cha Singida Black Stars, ambapo baadhi ya nyota ambayo walitarajiwa pengine wangeanza kikosini hawakuanza siku ya leo.
Yeah. Siku ya leo ba.
Yaani nyota ambao walionekana kwamba hawa wanauweza kweli kweli mpira na wanaubonda kweli, hawakuonekana kuanza, ikiwa ni pamoja na beki Trabitra. Huyu ni Anthony Trabitra kutoka Ivory Coast, hakuanza. Ikiwa pia ni pamoja na mchezaji kama And Kofi, moja ya beki ambaye anaupiga kweli kweli, na yeye hakuanza.
Siku ya leo hiyo.
Miongoni mwao pia ni pamoja na mchezaji Arthur Bada, moja kati ya mtu ambaye alikuja kufanya mengine makubwa tofauti, hakuanza. Lakini nyota mwingine ni Jonathan Sowah ambaye toka ameanza kucheza katika michezo minne aliyocheza kabla ya mchezo wa leo, kwenye michezo mitatu aliyocheza alikuwa amefunga magoli mawili ndani ya michezo, na huo mchezo mwingine ambao hakufunga alifunga goli ila likakataliwa. Kwa michezo yote alijaza mpira kimeani. Na leo bana, baada ya kuingia akafanya vile vile, akatandika. Kwa katika michezo yake minne amefunga magoli matatu. Jonathan Sowah. Walianzia nje hawa watu. Morris Chuku na yeye alianza kama beki badala ya kuanza kama kiungo kama ambavyo nafasi yake ilivyo. Sasa maswali yalikuwa ni mengi sana. Kwa nini iko hivyo? Kocha aliona nini bana? Aliona nini kocha kufanya hivyo? Lakini mwisho wa siku kipindi cha pili akabadilisha mambo, yakabadilika, kikosi kikawa cha moto kweli kweli mpaka kuchomoa goli moja. Wanayo mambo eh? Kwa hiyo miongoni mwa mijadala ambayo inaendelea mpaka sasa hivi ni kikosi cha Singida Black Stars kilichoanza. Lakini moja kati ya kitu kingine ambacho kinaonekana ama kinazungumza ni kutokana na ufanisi wa mlinda lango screen protector Djigui Diarra. Wanakwambia sio tu kwamba protect imepasuka, yani mpaka kioo kabisa kimepasuka, sio tu protector na kioo kimepasuka.
Yeye imetoboka sasa hivi ba. Da, bana. Na kimebadilishwa.
Ina maana
Zamani kwa na simu yangu moja. Kila wiki inabadilisha kioo mara tatu.
ase
Ndio amekuwa yeye.
kwenda hiyo
Ilikuwa kila wiki.
Pigia shuta na kuwekea kwenye miguu. Ibana, da.
shughuli
Hatari kweli kweli.
Mimi sasa hivi ile screen protector muitoe. Muangalie namna ya kuibalance sasa hivi.
iende kivingine
Wananchi hao.
Yeah, wananchi bana.
vingine,
Bana, ilikuwa ni hatari kweli kweli. Lakini mwisho wa siku ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa.
Noma mno.
Kwa hiyo ikitokea anafanya makosa mara kwa mara hivi kidogo, inabidi ikiwezekana mazungumzo kumuuliza bana, nini kinakukuta?
Unajua shida ya mpira kwa mfano hata ukimchukulia Aziz Ki wa msimu ulioisha na huyu wa sasa hivi ni kilio.
Bwana harusi.
shida
Kuna namna wanakuja na kutoka.
Baba Mobeto hali si nzuri.
Yeah, hilo ni jambo lingine bana.
Ba.
hauni wivu.
Bwana Hamisi,
Kwa tangu ambao mnaongea ongea sana.
Hamna wivu.
bwana Mobe.
Hamna, sasa kweli sisi tunataka mpira bwana. Penda kuenjoy. Aziz Ki alikuwa akipiga mpira bwana. Shuti lake lisipogonga mwamba basi limeenda na wewe yani.
Oh, tuseme
Ilikuwaga ni hivyo yani.
uroto umeondoka.
Bana we.
Sasa tujui. Hayo umesema wewe mheshimiwa. Hayo umesema yeye.
Kabisa. Lakini bwana harusi bana amekimbia zinaa.
Kazi. Lakini zina
Tukisema hivyo tunakuwa tumesema vizuri.
Ah, unakosea mabachela bana.
ambao wazinifu waliobaki.
Unawakosea mabachela kwamba tukutafuta sasa ni kwamba hapana.
Ametoroka dhambi ya uzinzi.
Kwa hiyo kama moja wao ni dhambi, hapana.
Sasa sio vishawishi vya hapa na pale.
Unawakosea bana.
Avikwepa.
Amevikwepa.
Nasema nani? Sema nani?
Si kaoa.
Sio sema hivyo, ameoa, ameachana ukapela.
Kaoa. Apataye mke
Kapata chombo chema.
Nasema ha,
kitu chema.
Kitu chema.
kuna wengine wanatoa watu roho. Wengine wanatoa watu roho bana.
Wengine sio vitu vyema.
Wengine wakaanga.
Bana.
Wengine anakupika kabisa bana.
Du, hatari kweli.